Hello guys, this is Melody na niko na rafiki yangu
Anna Nyange.
and this is Twinnem ya iRock.
This is Twinnem ya iRock TV.
Anna Nyange, kitu gani kinafanya usisahau siku ya kwanza tunakutana na ni kitu gani kilituunganisha mpaka tukawa marafiki wakubwa? Umeelewa? Nikuulize moja moja.
Nimeelewa.
Okay.
Kitu kilichofanya mpaka tumekuwa marafiki, I think it's the same vibe.
Okay.
Mimi nilikuwa nakuonaga yani kabla hatujawa, maana tulikutana kambi. Guys, tulikutana tukiwa kwenye kambi ya, yani tulikuwa kazini ila tulikuwa kambi, kwa hiyo we were living together day and night. Wengi. Ila nikawa naona mbona ni mambo yangu huyu. So I think it's the same vibe.
Okay. When you say the same vibe unamaanisha nini?
Any same vibe, you're always happy, positive, you talk with everyone the same, hauna makununa nuna manini manini. So nikaona this girl, this is mine.
Kabla hatujawa karibu, like ulivyokuwa ukiniona labda tunasalimiana ile kwa mbali, ulikuwa unanichukuliaje? Unaona ni mtu aina gani?
Kiukweli mimi nilikuwa sikuzingatii. Yaani nilikuwa najua tu yule ni Melody Byte, she's there, she's a friend of some of my friends na ni Mtanzania.
Yeah. Na ni Mtanzania. Asante sana.
Nikifika ni mambo Melody, mambo nasalimia nao wako nao nafuata mambo yangu. Nilikuwa simzingatii kabla hatujawa kambi. Ila baadaye nilipomjua jua kidogo nikaona she's a good person. Ah, yeah. Hilo swali la kwanza nasemaje? Hey.
Ni kitu mtu asicheke jamani. Aya, ni kitu gani kinafanya usisahau siku ya kwanza tunakutana?
I don't even remember the first day tunakutana. The first day tunakutana, first. I don't remember that day. Si ndio hizo ambazo nilikuwa kukuta nakwambia mambo poa shwa. Do you remember?
Yeah, I remember nilikuona kituoni.
That's not the first time.
Yeah?
That's not the first time. Ehe, na wewe jibu hilo swali hapo. What's holding our friendship hadi leo?
Consistency.
Eh?
Kijana anasemaje?
Consistency.
Okay. Kama ulivyosema, we have the same vibes. Tulipokutana kwenye kambi tulikuwa watu wengi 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 sana.
Watu wengi wazuri.
Yes.
Good characters.
Lakini kuna vitu ambavyo let's say mimi nikivifanya vinamkera mtu au wewe ukifanya vinamkera mtu, lakini kuna vile vitu ambavyo nazingua, najiona kabisa nimezingua, lakini wewe unacheka. Sasa najiuliza wewe unacheka nini? Eh? Nikaja kugundua kumbe ni twin.
Okay, Melody Byte.
Nice.
Twinnem. Ni wakati gani ulianza kutambua kwamba tunakwenda kwa maarufu? When?
Two.
Akwenda.
Ah. Okay. Tulivyofanya ile movie yetu ya kwanza, kwa sababu na mimi ile ni ya kwangu ya kwanza. Tulifanya ile movie yetu ya kwanza. Nakumbuka tulikuwa tunaambiwa mle ndani, tulikuwa tunatengenezwa, tunaambiwa guys, fanya new faces, fanyeni kazi.
These are new faces. Tukafike. We are actually working with the best directors. Yani kila mtu was the best. Kwa ile ukiona huyu ameshuti, anashuti na mimi. Basi I'll be known huko mbeleni.
Yes, kwa hiyo hiyo movie ndio ilinifanya kama nikaona kwamba tukitoka hapo wakituona, wakitusikia, it's over.
Mimi pia jibu langu ni hilo hilo. You go ask me the second question.
Okay. Haya. Are you ready?
I'm ready, always.
Okay. Kwa maneno machache, elezea urafiki wetu.
Maneno machache ni mangapi?
Wewe tumia hata mawili, moja wewe tu.
Urafiki wetu niuelezee kwa maneno machache.
Yes.
Maneno machache.
Utu na utulivu.
Kazi na utu. Okay, urafiki wetu kwa maneno machache, I'd say our friendship, it has got a lot of love ambayo inafanya ina blind mambo mabaya mengine kuonekana. Yani hayo ndo nishaelezea hapa na dada Vua. Nisije nikaongea maneno mengi na ni mengi. Melody anaweza kufanya kitu kama juzi Melody alinikera, hajui hata kama amenikera ila alinikera. Lakini baadaye nasema yani the love that I have for her, au nikifikiria mambo aliyowahi kunifanyia, yanifanya nione Hichi ni kitu kidogo amefanya. Kwa hata kama nimenuna, I just end up being happy, tunakuwa sawa. So I think upendo mwingi unafanya mabaya mengi yasionekane.
And upendo mwingi maneno.
We paint red with pink. What do you think wewe?
Siku zote huwezi ukaangalia kwamba baya la mtu kwamba huyu sasa leo amenikosea, kwa hiyo sitaki tena kuongea naye, sitaki tena mahusiano naye yoyote, yani sitaki kuwa karibu naye, kwa sababu mwisho wa siku kuna mambo ambayo mmeshawahi kufanya mazuri, kuna vitu ambavyo mmeshawahi kupitia labda vya shida, vya raha. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa blinded na upendo.
Na wazazi wanachangia. Maana mimi naweza nikawa
Imefika machozi,
nimemnunia Melody, nampigia mama yangu kumsalimia, ananiambia mpe Melody simu, as if you're living together.
I'm crying.
My mom doesn't even ask about me tena.
And
Mnaendeleaje? Mama, ni mimi tu ndo mtoto wako.
lakini hata mimi ndo iko hivyo. Mamangu siku hizi akinipigia simu anasema, "Mwambie Ana amechoka." Namwambia eh, mwambie pole.
Na Melody yuko mbali, muunganishe. Mama yuko kazini.
Imetosha leo.
Okay, ni jambo gani ambalo watu hawajui kuhusu rafiki wetu Melody?
Okay. Unaona vile ambavyo waga tuna post Snapchat, TikTok, Instagram, people always think kwamba sisi waga kila muda tuko sawa, yani hatujawahi kwenda, hatujawahi kukosana, huwa hatubishani wala nini, lakini guys, huwa tunakosana, tuna mindiana, yani ile ile, lakini hatuwezi kuwaonyesha. Hata kama nimekosana na Ana hapa mbele ya watu, I'll try kuficha ile, lakini baadaye tutaongea.
Yeah.
Nitaongea ninavyotaka kwa sababu tuko wawili, hamna mtu anayesikia.
Yes.
I think that applies to her too.
Yeah. We don't show people kwamba we're not okay.
Yeah.
We have a lot of beautiful and happy moments, lakini pia tuna muda ambao tunakaa wawili like, oh ya babu hapa umezingua, au mimi na shida fulani. We end up praying, crying together, trying to find ways of how to solve and be happy again. Ila we cannot post hizo. Wanadamu wape, yani wanadamu wakiona mna post mna mashida shida, they be happy. So we just give them what they need to see, right?
Okay. Okay. Anna, okay.
Don't cry, don't cry.
Okay, Anna, ni mchanganyiko gani wa chakula wa ajabu ila ndo best combo unayoipenda?
Ah, waajabu. Wewe unaujua wa kwangu? Mimi sioni. Kwa sababu mimi nakula vitu vya kawaida. Ama monga foodie sana, lakini nakula vitu vya kawaida. Kuna mtu anachanganyaga mambo jamani.
Hey!
Melody ashai kuchanganya. Let me tell you guys. Melody ashai kunitumia streak hiyo siku. Amechanganya, unajua hizi salad watu wanatengenezaga salad. Kachanganya hizi zinaitwaje, broccoli, limao, tango, bamia.
Naitamani unavyoongea hapo, stop.
Yaani kuna michanganyo huyo anachanganyaga mimi mpaka namwambia mimi waga naambia Melody, yaani wewe tumbo lako ni zuri. Melody ana tumbo zuri sana. Maana she can eat vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kula. And she's okay, she's enjoying. Kuna siku ulinitengenezea kile kitu Uganda, Melody. Mushroom, unakumbuka? Ile the first day tumefika. Ulichanganya nini? Kuna kitu nilitengeneza siwezi kuelewa.
Mushroom, broccoli, carrot, bamia.
Mushroom, broccoli, bamia, ngogwe. Hivi nyie mnasikia mtu unavyoongea? Vyote hivyo viko kwenye same plate na cheese. Na ikawekwa jikoni ikapikwa na kitunguu, nyanya.
Ulikula ukula? Uliongeza ukuongeza?
Sikuwa na option.
Ah!
Sasa tuko nchi za watu, hamna chips. Ningekuwa ni huko nikasema naweza kwa Masekela kula chips au ago.
Ana, uliniambia ni nzuri.
Nilikudanganya my friend.
Oh my God.
Mimi sijawahi kula kitu kama kile kuanzia nizaliwe. Kwanza nilikwambia that was the first time nimekula mushroom.
Mushroom.
Mi mushroom naonaga, lakini naonaga mbona kama kuna siku nishawahi kuonja naona ni nyama kama nyama. Sasa bora nile nyama. Kwa Melody ndo anachanganyaga vitu vya ajabu. Mimi sina mchanganyiko wa ajabu ambao mimi nakula vitu vya kawaida.
Lakini si umeshakula.
Ni mchanganyo wako lakini ni wako.
Lakini si umekula.
Okay, Melody, kama tungebadilishana maisha kwa siku moja, jambo gani ungefanya kuniaibisha?
Yeah. Mbona hapo mengi? Sorry.
Chagua moja. Pro.
Ah.
Nistiri mwenzio.
Hapana. Najua ikifika zamu yako hutanistiri binti.
It depends. Wajibu kwanza, afu ndo niamue nitoe kipi.
Yaani ningesubiri tumealikwa kwenye mkutano ambao ni very serious. Na nikifika pale ningecheka. Unajua na unachekaga vibaya. Yaani kuna ile kicheko moja ukipiga mbele ya watu. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Nimekutupia.
Okay, mimi hapa kama ningebadilishana maisha na Melody kwa siku moja, yani mimi ningekuwa yeye. Ningeeka hidden mic ambayo inanifanya nikiongea mahali kokote nisikike kwenye kadamnasi. Then you hear the way she used to think stupid things. Yani huyu stupid minded. Yani mtu ambaye Oyana, ona kile kitambi, ana mchumba wako huyo. Anaona lile wigi. Huyu yani she used to be like that. Kwa hiyo ningeweka mic ili watu waone alivyo mpumbavu. Wanaomheshimu, guys, go use your heshima to do something else. This girl is very stupid, stupid minded.
You don't get sense. Okay. Okay. Anna. Okay, this is funny. Jambo gani la kipuuzi zaidi ambalo tumewahi kufanya pamoja? Na nani? Okay, jambo gani la kipuuzi ambalo tumewahi kufanya pamoja?
Na nani?
Ah ah, nimeishia hapo.
Hiyo na nani ni wewe?
Hapana.
Sijui nini lakini ni wewe. Jambo gani la kipuuzi ambalo tumewahi kufanya pamoja? Mambo ni mengi. We used to, when we go somewhere, like we outside, we want to be happy. Mtu anaweza akatuona yani ile tukiwa tumefika, dada yani mzuri, classic and stuff. Tukifika tukikaa, yani ile tukishakaa tukiwa pamoja, tukasema kila mtu tukamdadavua.
So.
Tukisha piga mambo yetu kidogo. Yani we don't care about them, we shout, we dance, yani we make a lot of noise ambayo yani ni vitu ambavyo mtu akituangalia siku. Tena we used to take videos. Kwa kesho asubuhi tunaangalia hizo videos like, Melody, kumbe ulipanda juu ya meza. Juzi alipanda juu ya meza akataka kukatwa na feni. Melody. So, yeah. Na nani?
Subiri kwanza. Hilo lilikuwa ni swali lingine, kumradhi.
You answer the same question au bado
Yes, nafikiria mambo ni mengi sana, nawaza ni lipi ambalo naweza nikaanza nalo.
unalemewa ha?
Nalemewa sana.
Okay.
Okay. Unajua hii, ila ile hapana, ili watu mama wataona. Au unasemaje? Kuna siku, okay, Anna ana tabia, sisi tuna tabia, kuna muda naweza nikakaa hapa Anna jamani, Anna ukimpa kodi mbele ya mtu inabidi sijui umuandae vipi kwanza.
So semea kwa mama hiyo inatosha jamani, unaambia na Watanzania.
Sikiza. Sikiza. Kuna siku tumekaa hivi na Anna. Sasa kuna mtu alikuwa mbele yangu, kuna kitu kinanichekesha siwezi kuvumilia na inabidi nikiongee kwa mtu. Basi sasa nimeshika simu yangu. Nikaanza nimtumie message hataona. Sasa nikafanya namna ninavyoweza ili kimguu nimguse kwa mguu. Nilivyomgusa akaniambia, Melody unanikanyaga. Hebu imagine wewe ndio ungekuwa yule mtu aliyokaa mbele.
Mimi sasa nilikuwa sijaelewa babu.
Usingejua kwamba mimi nilikuwa najaribu kumpa kodi. Uliniaibisha sana.
I'm sorry my friend. This is the 10th time I'm saying sorry for the same thing, bro.
Sema tena.
I'm sorry.
Na ile siku ambayo nimekupigia simu, nataka uone message ukaniambia, Melody mbona unanipigia tuko hapa?
Mimi nilikuwa sielewi.
Sio la kipuuzi, sio unasema usifanye hivyo.
I'm sorry my love.
Nishakusamehe.
Okay, ni kitu gani kikubwa umejifunza kupitia urafiki wetu?
Eh?
What's the biggest thing? B, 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 B.
Okay. Kiukweli, kwanza nianze na hili. Kuna kipindi mimi I gave up on friends. Like, nilikuwa siamini marafiki. Mtu akiniletea story sijui za kuhusu sijui rafiki yako hivi na hivi, nilikuwa naona kama huyu kichani, na nilikuwa naletea story za marafiki mimi sasa hivi kwa sababu because of what I've been through na marafiki. Lakini tangu nimeanza urafiki na wewe, I've told you a lot of things, a lot of things, si ndio? And kuna muda mwanzoni nilikuwa nikikwambia nawaza, namwambia hivi Anna, hataweza, sitakuja kukisikia sehemu, sitakuja kusikia namwambia mtu kwa namna yoyote ile. But nimejifunza kwamba People are not the same. Like, ni kama ile swala ambayo tunasema kwamba men are dogs, sijui wanaume hivi na hivi, lakini
At the end of the day, you get a man who is a good man. And he's not a, yeah, a good dog.
a good dog ni mbwa, lakini ni mbwa wangu mwenyewe na ni mzuri. So what I'm trying to say is Anna is a good friend. Anna, so kwamba she's perfect, kwamba hakwazi, haboi, anaboa, anakwaza na anajua.
Yeah.
Na ashawahi kuniambia anaboa na anakwaza na ashawahi kuniambia mwenyewe, lakini hivyo ni vitu vidogo sana mimi kwangu kulingana na vitu ambavyo I used to share with her, vitu ambavyo watu naongea.
Mbona anaboa unaisema kwa sauti kubwa babu?
Sometimes tunakuaga club, tumetoka, we are drinking and we get emotional from nowhere.
You start crying.
Tunaongea mambo yetu, tunaanza na kulia mbele ya watu, lakini hiyo tunavolia tuonagi watu, mimi simuonagi mtu yoyote, namwangalia tu Anna,
Alafu atulile, yeah, yani we just talk like I wish labda baada ya miaka fulani niwe hapa, mbona siwi hivi, mbona yani hivyo.
tunakuwa emotional.
Sasa kwa sababu you're drunk, ukiwa you're somehow drunk, unakuwa hauna filters.
Yes.
Kwa hiyo like mama nataka nimfanyie hivi, don't worry my friend, after like few years to come tutakuwa hivi. Kwa hiyo ile tunapeana moyo, we end up blowing tears. Kwa hiyo
Kwa hiyo marafiki wazuri bado wapo, watu wazuri bado wana exist jamani. Kama wewe umeshawahi kupigwa matukio huko umeumizwa, just kaa, tulia, muda wako utafika, utapata mtu ambaye ni sahihi, rafiki sahihi, mpenzi sahihi. Kwa hiyo kama ni ua lilikuwa limesinyaa, umelimwagilia mpaka limechanua tena.
Thank you for saying that I'm a good person. I'm a good person. If you're good to me, I'm good to you. If you're bad to me, I'm a very, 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 very bad person too. Mimi kitu kubwa nilichojifunza kupitia urafiki wetu, nimejifunza vitu vingi. Lakini as Melody said, kama alivyosema, mimi siku give up on friends. Mimi I have friends. I have friends. I have my best friend. She's my close friend. She's family. I have friends. And my friends wanajua kwamba mimi am a good person. Lakini mimi ukizingua, I've got no filters. I'm from Arusha, straight, nimenyoka kama rula. The answer of this question is the same, kwamba marafiki wazuri wapo. Na mimi sioni sababu ya wewe kumfanyia mtu vizuri alafu yeye akulipe vibaya. I don't see any reason. Ni uchawi kwanza. Kwa if you're a good person to me, I'll pay you 10th times the, I mean more than the way you're doing it. So yeah. Your turn.
Okay. Usilie.
I'm not emotional.
You are.
I'm not.
Anna, look at me.
I'm not. Mi nika cry baby lakini mlingoti chuma, mlingoti chuma, sio mlingoti chuma nini?
Ting, ting, ting. Sijui.
Wanasemaga bana mlingoti chuma bendera chuma.
Wakina nani? Ah. Hiyo umenipa mpya.
Wanasemaga kweli, si kweli?
Sijai kusikia.
Yeah.
Sawa basi Anna. Jamani. Okay. Kati yangu mimi na wewe. Sawa. Ni nani ana uwezekano mkubwa wa kusahau alipopaki gari?
I know you want to say it's me. I'm saying it's me too. Oi, Melody dada. Besides of us being friends, she's a sister. Amenipita miaka miwili. Course she's a sister too.
Yeah.
Ni yule mtu ambaye when I am with her at her place, I don't think of anything. Siwazi nitakula nini? Siwazi sijui, yani ndo napewa kaoge maji tayari nimeshakuashia heater. Chakula tayari ana. Yani I don't think of anything when I am with her. Yani I don't think of anything. Sikumbuki, yani sitaki hata kujua navaa nini, nasuka nini. Yani when I'm a free soul when I'm with her because she's like a sister to me. Kwa mara nyingi ukilinganisha mimi na yeye, nani anaweza kusahau alipopaki gari? Obvious it's me.
Sio kwamba mimi sisahau, lakini nasahau bwana.
Ila ukitulinganisha, it's me. I'm not proud though. Okay, ni mimi nikuulize. Mitandao ya kijamii ni moja ya chanzo cha mental health. Do you think ni moja ya chanzo?
I used to think that mwanzoni kabla sijazoea, lakini mwanzoni nilikuwa nikiona mtu amenikomentia vibaya au mtu amenitext kitu kibaya au labda umekuta sijui sehemu umepostiwa unaongelewa vibaya, nilikuwa naumwa, sitaki kuonana na watu, nakaa nateseka, nalia, alafu sina hata wa kumshirikisha.
Lakini nilifikia hatua, kuna kipindi hadi nilikuwa namuonyesha mamangu, si unajua anaona Instagram, TikTok. Nilifikia hatua nikawa namwambia mama, mama, kuna muda mama anaona comments mwenyewe, ananiambia vumilia, haya ni mambo ya kawaida na bado
Your mom is very strong. I used to tell you that.
very strong.
Sijui hata ni mara ngapi nasema hivyo. Our mom, I'm sorry.
Yes.
Our mom is very strong. Our mom from Mwanza. We have a mother from Kanda ya Ziwa and a mother from Kaskazini.
Okay. Yes. So alikuwa akinipa moyo sana, kwa hiyo japokuwa alikuwa akiniambia vile, lakini bado nilikuwa "Ah, huyu kwa nini kasema hivi, huyu kwa nini mbona kasema hivi, mbona naumia."
Naona iko sawa.
Nilivyokuja kuzoea, hata nikute mtu sijui hata mtu aje sasa hivi anishike pua ifanye hivyo, oa na kuangalia, ukimaliza endelea na mambo yako. So kwa sasa hivi it's something that's very normal to me.
So it's a no. Mimi naona yes, mitandao ya kijamii inaweza kusababisha mental health. At the same time no. No, no naisema kwa sababu ni ile mtu anakwambia jitahidi mitandao isikuendeshe. Wewe ndio uicontrol, yani control them. Lakini kuna vitu vinatokea havizuiliki. Yaani kama mimi mwanzoni, maana mimi nimemaliza chuo mwaka juzi. Nilipomaliza chuo nahisi ndo nikawa sasa na concentrate na mitandao ya kijamii sana. Mwanzoni ilikuwa ukisikia labda kuna hizi page wanaposti, yani mtu unapost picha yako Instagram, anaichukua, anaipost, labda unakuta ni page wanauza wadada. You don't even know the person. Mtu anakupost. Mara ya kwanza nikawa namwambia Eunice, sasa Eunice mimi ndo aliniintroduce Instagram. Namwambia Eunice, yani naumia, yani kuna kipindi nilikuwa nalia. Sasa hivyo ni vitu ambavyo havizuiliki, lakini at the moment hiyo imenisababisha mental health kwa sababu si nimechukia, nimelia, nimeumia. Eunice mwanzoni alikuwa ananitia moyo sana. Nikaja kukutana na Bepari hapa. The queen herself. Huyu ndo she doesn't care. Kwa mimi baadaye nikaona why should I care? Lakini mitandao yes inaweza kusababishia and no at the same time.
Okay.
Tusimulie kipindi ambacho ulihisi unapatwa na mental health na ulitumia mbinu gani kujiweka.
Sijawahi kupatwa na mental health. Sijawahi, and I used to pray to God. Yani sijawahi kwanza kupatwa na ile shida ambayo sasa naona giza, no. Au mental health, au sijawahi kuwa mimi ni mwongeaji. I talk. Na mara nyingi hamna kipindi ambacho nimekuwa sina mtu wa karibu. Sijawahi kupitia kipindi kama hicho kwenye maisha yangu. Kwa hiyo when I talk to a person, I feel relieved. And we find a solution, tuna solve, yani haifikii hadi kwenye mental health. Kwa hiyo mimi, you?
Sijawahi kuwa na kitu ambacho kinanitesa kiasi hicho zaidi ya hiyo, sijui kukuta comment mbaya, sijui kuposti. Imagine mama yako anakupigia simu anakuambia ni mwana amepostiwa na 20,000.
Mungu wangu. Mi naona ukishaamua kujiingiza kwenye mitandao, sijui Instagram wapi wapi, na ukaamua kujipost, wewe jua tu kwamba chochote kinaweza kikatokea.
You have to take everything, yeah.
Yaani chochote, uwe tayari.
Kaa chonjo.
Okay, Melody. Ni jambo gani ambalo unahisi nahitaji kuboresha katika suala la mahusiano? Mahusiano gani sasa? Mapenzi au rafiki?
Mahusiano na
Sasa huu uniambie mimi kitu cha kuboresha. Haya, niambie.
sina.
Niambie bwana, unajua.
Wewe sijui, wewe boresha tu unachoona mwenyewe. Sijui.
Mimi nakwambia Melody. Melody, kitu ambacho nahisi unahitaji kuboresha katika mahusiano yako ya kimapenzi. Kitu ambacho unatakiwa uboreshe. I don't know. You never take love serious. You never. And that's bad. You're young. Nakupa ushauri, mimi ni mdogo wako lakini nakwambia Melody, huwezi jua uko mbeleni.
The craze.
She never takes love serious.
After what I've gone through.
Bora hata mimi nika love a girl. After what you've been through. Sasa you had terrible friendships na marafiki, si ndio? Lakini sio the good friend I'm here. You give it a try again.
Mungu atasaidia huko mbele.
We never know.
Ukiona sijakuwa serious, that means nimeona mtu mwingine hajawa serious na mimi. Ila mtu akionyesha userious kabisa.
Okay. Watu wanakuonyeshaga userious.
Na
Melody, na Melody juzi aliniambia hataki mahusiano kabisa kwenye maisha yake. Aliniambia juzi. Nikimwonyesha picha za couple ni nzuri, ila mimi sio mambo yangu. So if a guy thinks he loves Melody na anaweza akambadilisha, go give her the best life, abadilike. Mimi I'm a lover girl.
Sasa kwa nini najibrand? I'm not single though.
I'm not bragging, but I'm bragging.
Yeah, I'm not bragging, but I'm a lover girl. Mi mahusiano nayapenda. I love relationship. I don't waste moments. If I am in a relationship with a person, I spice it up. I make sure we're happy, we're happy. Ili hata uhusiano likiisha, baba, nilifanya yote.
To be honest, sio kwamba mimi ni mbabe kiasi hicho, kwamba sithamini mapenzi, lakini nimeshawahi kufanya hivyo, sio mara moja. Siwezi nikasema eti nimefanya mara moja kwa hiyo ndo nimeacha, sijui sifanyi tena. Nimeshawahi kufanya mara kadhaa, lakini vitu unavyokuja kukutana navyo hapo mbele vinakufanya uone, hey,
Lakini at the end of the day, Melody, no one is perfect.
mimi
A person cannot be yule unayemtaka.
something that you don't know about me, I'm a lover girl too.
Unaweza ukamtenga. Mimi sijaikuta kwenye hiyo era.
Sawa, lakini nikipenda na kuaga kama sikia, nyamaza.
Urafiki wetu una miaka 2 sasa hivi. Sija miaka 2, guys, a lover girl has never been in love. Does that make sense? Does that make sense? For 2 years, a lover girl has never been in love. Anakuwa in love leo mchana, jioni anakwambia, huyu vipi ananipigia nini? Ah, he, si mchana huyu mlikuwa mnapendana.
Lakini hata wewe kuna kipindi
Mimi nina moods. Lakini
mimi ambacho sipendagi ni kupelekeshwa. Usinipelekeshe, tuongee.
sasa a man is a man at the end of the day.
Wewe sikia, tuongee kirafiki. Kama ni mahusiano ya kimapenzi tuanze marafiki, then tuishi kirafiki. Tukiishi hivyo, kama hawezi basi.
In Dar es Salaam.
Kama hawezi basi, lakini
But yeah, she's a lover girl. Asingekuwa lover girl, mimi I could not be here with her. Ananipenda, ni rafiki yangu. Kwa mtu anaweza kumpenda rafiki yake, obvious anaweza akampenda mwanaume, si ndio?
yeah, sure.
Ila tu bado
Nipelekeshe.
bado
Okay. Umewahi kuwa kwenye mchongo ambao una sifa zote, lakini ukakutana na situation ambayo ili kupata inabidi utoe penzi? If yes, ilikuwaje?
Mimi kweli najua watu watakataa, lakini sijawahi kuwa kwenye mchongo wa pesa alafu mtu akataka penzi kutoka kwangu. For real. Au nishawahi? Nishawahi kukupa story yote hivyo? Sijawahi. Kama nimewahi, I don't remember. Kwa sababu mimi mtu anaweza akawa, mimi I have a lot of friends wa kiume, lakini yani kwanza mimi mwanaume ambaye umeona he's my friend, it's maybe he is really my friend au alishawahi kuwa ananitaka, alafu mimi I know how to friend zone a guy.
Complete.
I can friend zone you tena hadi nakutafutia peace.
Yeah. Yeah. Me too.
Yani ili ujue kabisa mimi I'm not your thing. Kwa mimi nikienda kufanya kazi mahali labda nikienda kwenye mchongo nikiona huyu basi sielewi. Na I'm friend zone. Na I'm friend zone. I'm very good at that.
Bro nyingi sana. Bro nyingi sana.
Bro. Bro, bro. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa kwenye hali kama hiyo. I friend zone. Na namwombaga Mungu aniepushe sana kwa sababu hiyo kazi mimi nitaikosa. Kwa sababu mimi I know what I want and I most of the guys ambao nimewahi kuwa nao ni mimi ndo nimewataka. Yaani ukinitaka you have to convince me sana hadi mimi nikuone kwamba you're my thing. I know my things and I
Na wewe kama ni jambo lake amekukubali wewe jambo lake, si bahati unayo. Lakini kama hakutaki akikufriendzone kuita bro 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 bro, ni kila kitu kitakachokuwa kinaendelea ni hebu muone huyu anachoniambia, huyu vipi huyu?
Yeah, au nakwambia tu babu, najua unataka hivi na mimi ninataka kazi, kwa kama you think hauwezi kunipa hii kazi mpaka tuwe hivi, usinipe.
Like utakuta umezoea.
I'll go find another thing to do.
Sio kama yeye ndo ametumwa na Yesu.
Kwa sababu sidhani kama Mungu anaweza akakuletea kazi ya maana ya kurekebisha maisha yako alafu akakuletea kwa njia hiyo. God loves us so very much. Mungu anatupenda. Mungu hawezi kukuletea mtu akupe kazi alafu umpe penzi. I don't think if God can give you something like that. Kwa hiyo unamtaka penzi.
Unataka nini?
Kwa mimi naamini kama hauwezi kunipa kazi hadi nikupe penzi na mimi sitaki kukupa penzi, usinipe kazi. Easy.
Yeah.
And you?
Mimi imeshawahi kutokea.
Okay.
Lakini siwezi nikaiongelea. Tuachane nayo. Nikiongelea itajulikana, so.
Itajulikana. Au ulitoa penzi. Oi. Eh?
Hapana.
Niangalie machoni, Melody. Ulitoa utu wako.
Huwezi. Hili ni hekalu la Mungu. Okay guys, nilihandle kwa, yani what I did was siku ya kwanza nimeenda Nikaambiwa kuna hiki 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 na hiki na hiki, nikawaelewa.
Okay, give us a brief.
Sikuonyeshwa dalili yoyote ya kwamba lazima ufanye hiki ndio upate hii.
Okay.
Siku ya pili nikaenda same. Baada ya hapo nikaanza kuona message sizielewi kwenye simu, sio kwenye kwenda kwenye simu.
Na mtu anayejiamini hawezi kufanya message. Nilivyoenda si uniambie hapo usoni kwamba well, this is what I want.
Ehe, Naanza kuona kwenye simu mtu anakutext, "Nimekumisi."
Mimi natuma message, you're not confident.
Umenimisi? I don't fucking know you, I'm sorry.
Si amemisi mfanyakazi wake.
Mimi sio mfanyakazi wake.
Si ndo, yani si ndo ulikuwa unakuwa mfanyakazi wake.
I mean, nimekumisi.
Bosi asikumisi Melody.
Alafu
I talk.
basi aliponitumia vile nimekumisi, nilishangaa, nilituma question mark like how?
Au.
Baada ya hapo ndo akaenda straight to the point.
Okay.
Aliponitumia ile message, mpaka leo niliifungua na nikaacha na kila kitu nilichokuwa siwezi nikasema ni kazi gani, lakini kila kitu nilichokuwa nimepewa kwa ajili ya kazi mpaka leo ninacho.
Ah, nilijua umerudisha ningekukata kibao kimoja.
Hapana, siwezi. Kwa hiyo nili ignore, nikaachana na hiyo issue. That's it.
Pole na hongera.
Asante sana.
Taja sifa tano za mwanaume ambaye hauwezi kudate naye hata iweje. Melody.
Kabla sijataja, kama ikitokea kweli namdanganya. Sawa.
Eh?
Kabla sijataja hizo sifa, ikitokea nimepata mwanaume wa hizi sifa nitakazozitaja, that means tunadanganyana.
Okay.
Kuna mwanaume unakuta unakaa naye kila muda anakwambia huyu demu ananitakaga sana huyu. The fuck? Kawe naye. Yaani kwa nini unaniambia mimi? Haya, mwanaume umekaa naye kila muda notifications za Snapchat.
Lakini what's wrong with that?
We! Hujawahi kukutwa na kitu wewe.
Wow, upate notifications za Snapchat.
No, listen, let me tell you something.
Si streaks.
Kuna mtu, oh, let me tell you something.
Let me tell you something. Okay.
Let me tell you something. Kuna mtu, no, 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 listen, na dadavua.
Lakini I don't.
Umeshawahi kuona mtu mwanaume ambaye yuko serious kabisa, yani okay, siwezi kusema hajielewi, alafu yuko Snapchat kila, yani inamaanisha kwamba huyo mwanaume kila muda yeye yuko tu Snapchat hadi muda umekaa naye.
Sasa streaks jamani, hajatuma katumiwa.
Hapana, hiyo ni yangu mimi naongea, hiyo ni yako, mimi naongea yangu, wewe unamtetea mchumba wako.
Kwa nini natetea? Ah, namtetea mtu wangu. Aya.
Una mchumba? Unaye.
I don't have a ring on my finger. You do have hiyo pete umevaa wapi? Ah, you are manifesting. Endelea na sifa zako.
Haya, lakini naomba tukazie hiyo ya kwanza, hiyo ya huyu demu ananitaka, huyu demu vipi?
Yeah, that's bad. Sasa unamwambia nani?
Cha tatu, mwanaume ambaye mfano imetokea umetoka naye anataka kufanya kwamba hamjuani mbele ya watu. Kuna watu wa hivyo, kuna watu wa hivyo.
Yesu wangu.
Hujai kukutana na mtu wa hivyo?
Hapana. Mimi nakung'ang'ania.
Kuna watu wa hivyo. Chawa.
Kwa nini sasa? Sasa tusitoke.
Sijui it happens. Au mkiwa mbele ya watu hawajifanya kwamba like kawaida, hata ukimuongesha anakujibu ile poa, yani like hamjuani.
Ah, that's bad. That's bad. Sasa tusidate.
Watu wa hivyo hapo. Alafu kingine, kuna hao wanaume wanasema je, mimi so sipendi kuonekana onekana.
Hao wanakuaga.
Anatembea sio kila muda, kutana naye amevaa kofia ameishusha hapa. Mimi sipendi watu wengi, sitaki kuwa na. Kwa nini?
Wanakuwa
Kwa nini hupendi watu wengi? Wewe ni jini?
Oi.
Wewe ni jini?
Ni uongo, wanakuwaga wana vitu vingi, alafu wanaogopa mtu atamwa.
Hao ni wanaume ambao wanakuwa na mambo mengi, wana vitu vingi, kwa hiyo hawataki
Iko serikalini jamani.
system alafu ya protocol.
Mungu wangu, Mungu aniepushie.
So hiyo ndo aina ya wanaume ambao sipendi. Na mwanaume sina tatu.
Ni tano baby, umesema tatu, bado mbili. Unasema ngapi? Ah, bado moja.
Na kuna wale wanaume, kuna wengine waga tunawahurumiaga, lakini
Tu. Ah. Sema huu.
basi huu ni no, unakuta kuna mtu uko naye kwenye mahusiano. Unajua mapenzi sio lazima eti mtu sawe na hela nyingi za kumwaga ili ndio unaye kwenye mahusiano.
Yeah. And a rich person is not a giver. A person can have a lot of money, lakini you'll end up getting
Ila kuna hawa vijana unaweza ukawa naye, mfano leo umetoka labda umemletea kizawadi kinini, akiona vile ana relax yake, anaona he,
wakati ndo umemwalert kwamba oya, Tunapeana.
Tunapeana.
Tena you have to do it sana.
Elewa. Ana relax, anaona yani kwamba sasa wewe maisha yako hayawezi kuendelea bila yeye, na wewe ni jukumu, yeye ni jukumu lako. Sipendi wanaume wa hivyo. Mjirekebishe, badilika. Badilika.
Okay, mimi siwezi kudate na mtu ambaye anaongea sana. So unaongea nini mwanaume? Unataka nivushe kanga au? Unaongea nini sana? Yaani mimi I don't love guys ambao wanaongea. Yaani unakuta eti mahali mko wengi yeye ndo center of attention, yeye ndo.
Anasimama kabisa, yani sio kama amekaa.
Pia siwezi kudate na mtu ambaye hanihurumii. Maana mtu anayekuhurumia, kuhuruma na kupendana ni vitu vinalandana. Kwa hiyo kama wewe haunihurumii, yaani kuna zile situations ambazo yaani tu unaona kabisa huyu hajanihurumia, yaani kabisa huyu, yaani nataka mtu ambaye atanichukulia mimi kama yeye, yaani nikiwa kwenye situation aone yeye angekuwa hapo angefanyaje, so he has to do the same kama anavyo hivyo hivyo. Pia siwezi kudate na mtu ambaye ana masifa. Sijui nina nyumba sijui Kigamboni, nina sijui magari yanayopaa.
Ni yako.
Si bro, I want to see. Unaniambia nini sasa?
Hiyo ni yako.
Ni vyangu.
Ni vyake. Kwa nini anakuambia wewe?
Yeah. Pia siwezi kudate na mtu ambaye hajui kabisa kitu chochote kuhusu Mungu. Husali, uende kanisani. Yaani wewe kwa hiyo umejiumba, you know? Alafu mtu ambaye hasali hana hofu ya Mungu ni mtu mbaya, anaweza hata akakuua.
Hawezi kuwa na huruma.
Kuna siku tu umelala unajiongwa.
Unaota ndoto zako njozi mbaya.
Kwani unasema njozi? Nyingine, I cannot date mtu mwanaume ambaye ana yaani wanawake marafiki wake sana. Yani it's okay kuwa na rafiki wa kike, ila ndo msiwe sasa sijui BFF, kwa sababu
Ndo hao wa Snapchat. Eti anampigia simu muda wowote hadi usiku. Bestie, can we talk?
mimi napokeaga simu inaita usiku, naona jina la mwanamke na sasa ndo ukute namjua huyo mwanamke kwamba huyu sio wa kazini, sio wa nini, yani this girl maybe is a friend au labda napokea.
Yesu wangu.
Utaniambia unapotaka kumwambia boyfriend wangu, mimi nitamfikishia, si ndio?
Exactly. Tumetisha sana.
The question.
Yeah. Ushapokea ngapi?
Kaza wa kaza.
Okay. Tusimulie kuhusu ushauri wa kimiyeyusho kuhusu mahusiano ambao umewahi kupewa na mimi au mtu mwingine yoyote.
Vumilia.
Oi. Sio mimi lakini mimi sijawahi.
So vumilia baby. Unajua nakupenda, vumilia. I don't see it.
Yatapita.
Alafu mimi nasemaga hivi, hamna mahali kwenye Biblia pameandikwa vumilia mahusiano mabovu. Yaani hamna. Hata ndoa ambayo ni mbovu. Unajua hawa watu walio end up kuuana, sijui juzi kuna mtu kamchoma mke wake moto.
Matukio ni mengi sana.
Unafikiri walianza tu immediately kuchomana moto? Yaani ni mtu amefanya vitu, you just there, unahisi labda mpenzi wangu hata haujazaliwa naye.
Au
Alafu mahusiano, mimi sijakuwa kwenye mahusiano sana. Mahusiano yangu ni machache. I've got no space ya kumshauri mtu. Ushauri wangu ni mkiona ni wa kijinga fresh. Mimi naamini mahusiano au mapenzi ni kitu cha kufurahia.
exactly.
Yaani it's like mimi nina mambo yangu, wewe una mambo yako. Tukikutana tufanye yale mambo yani I want to feel relaxed, feel loved, feel happy, you know.
Feel at peace.
Kwa kama you're not feeling that way when you're with your partner, achaneni babu. Na mtu aloanza yani vumilia, that's naanza tena kushauri. Vumilia ndo ushauri mbaya na wa kimieyusho ambao siupendi kusikia. Yaani mpaka mtu anakuja kuelezea Melody, sijui boyfriend wangu anafanyaje, anafanyaje, anafanyaje. Wewe unataka umwambie mtu go talk to him. Muone mtakavyo solve. Kama haisolviki, achaneni. Mimi I'm very good at kuachana. If it doesn't work, achaneni.
Mimi
Vumilia ni ushauri wa kimeyusho.
Ana mtu yoyote yule asije akaniomba ushauri wa mapenzi. Kwa sababu jibu langu huwaga ni moja tu, achana naye.
Achana naye.
That's me. Yaani mimi nakupa jibu moja, achana naye.
Alafu mimi na wewe tushaurianagi mambo ya mapenzi.
Tushauriane.
Kwanza Melody hapatagi changamoto za mapenzi, mimi sipatagi changamoto za mapenzi.
Hasa kama mtu anakuboa. Mtu anakuboa.
Mimi I live when I
Umekuja kunisimulia matukio 1000 ambayo ameshawahi kukufanyia na yanaendelea. Unategemea nikwambie sikia?
Kesho wanakuvideo call wako pamoja.
Kesho wanakuvideo call wako pamoja, wanaambiana babe, unajua jana Melody ameniambia eti kwamba eti wewe una mwanamke sijui umempata kule Kigogo eti ndio utani.
Melody. Maana watu walioshare duvet, watu ambao they you know.
Guys, ukija kuniuliza swala la mahusiano mimi nakwambia achana naye. So it's up to you, achane naye ukaongee naye, eh?
Na wewe ushauri wa miyeyusho wa kimahusiano ni upi?
Ambao nimeshawahi kuambiwa.
Jibu swali yani.
Ambao nimeshawahi kuambiwa mimi.
Sijibu swali.
Sikiza sasa.
Ambao nimeshawahi kuambiwa mimi sasa. Hii ni ya mimi ninaowaambia wenzangu. Mimi ambao nimeshawahi kuambia, sikia, wanaume ndo alivyo. Kwa hiyo mwanaume wako inabidi umtengeneze wewe. Kama ametengenezwa na Mungu na hajawa perfect, it's over. Mimi siwezi, sitaki kusikia ushauri mpumbavu.
Afu one thing everyone needs to know is wanaume ni watu wazuri sana. Yaani wanaume ni watu wazuri sana. Ila anaweza asiwe mzuri kwako.
Yes.
Kwa kama this guy is not good to you, leave, go find your man, bro. Ah, it's not bro again. Girl. Ah, it's me.
Lakini kama akusikilizi ni bro.
Okay. Nakutajia slang za Gen Z, utanipa maana yake na utaniambia kirefu chake. Wewe Gen Z kwanza. Mbona mshangazi?
Mimi shazeeka.
Kwenda Gen Z wewe. FOMO, FOMO. Ay, kama unajua hii Melody utaniambia umejulia wapi.
Sijui, sijui, sijui.
Ah, fear of missing out. Okay, ONG.
ONG on God. I did.
Rafiki yangu genius.
Sema sifa sasa.
Sas S U S.
Suspicious.
Why do you know? Umejulia wapi Melody? Umejulia wapi? Umeangalia.
Hapana.
Kumbe hii inatoka. Lakini kwa nini unajua hii? Mimi I'll never know something like this.
Shimwambia mimi ni millennial, nishavuka.
Okay. The next question. Mimi singejua hii.
Hiyo ilikuwa swali moja. Eh? Swali hapa.
Nimechukia kwa nini unajua hii suspicious na mimi sijui.
Kumradhi.
Umejulia wapi?
Hapa.
On God ina make sense. ONG. Ah, OMG, ONG. Kwa
Okay. Umepewa nafasi ya kunitafutia mtu wa kutoka naye.
kutoka azin.
Wait. Umepewa nafasi ya kunitafutia mtu wa kutoka naye. Utamchagua mtu wa aina gani na kwa nini? Kutoka naye as in?
Kutoka azin mahusiano au kutoka out? Mahusiano. Nimepewa nafasi ya kuchagulia mtu wa kutoka naye.
Na utamchagua mtu wa aina gani na kwa nini?
Mbaba mwenye mvi.
We.
So mbaba mbabu anaitwa nani yule wa kwenye ile movie?
Horace.
Horace.
Oh my God.
Kama mwambia Horace wa kwenye Black Beauty, that's a type.
Anaitwa Rico Ross.
That's a type. Hata watu kwenye watu ambao Melody amekuwa kwa nao kwenye mahusiano hivyo hivyo vya muda mfupi mfupi. Yaani wengi ni hao, yaani wale wa baba ma gentleman. That's a type. Kwa hiyo mimi nitampigia tu huyo Horace, nimwambie, oh yeah, there is this beautiful gorgeous woman likes you. Yani she's dying to spend the rest of her life. Sema he is married yule mbaba.
I don't care.
Ah. So ni Horace.
Lakini wamesema tu wa kutoka naye, hawajasema wa kuishi naye.
Ah, ehe, na mimi sasa wewe.
Sasa mimi kwa kweli sijui, kwa kweli sijui. Hiyo namwachia Mungu.
Mimi bana I don't have a type. Mimi mwenyewe najua I don't have a type. Mimi mara nyingi
Wewe unapenda tu mtu ambaye ni mtu mzuri kwako, mtu anayekujali.
mimi ni wanahitaji wale sapiosexual. I get attracted to the mind of a person na jinsi unavyonipenda wewe kabla sijakupenda wewe. Yaani wewe mimi naweza nikawa nimekucrush, oya babu nimekucrush, nimejipitisha. Mimi nikikucrush I do my things hadi uingie kingi. I don't talk. Ukiingia kingi, I just see unanitreatije, una nini kichwani.
Lakini pia kwenye hizo type zangu ulizoziongelea kuna mtu ambaye ni kweli anamuona ile kambale like he's good looking. Yaani mtu tuona sema
Shongea naye tu.
kishaongea naye tu unaona hey.
That's what I mean by I am a sapiosexual. Yaani kuna watu unamuona kweli kabisa huyu mkaka huyu nikimpata huyu. Hey. Ukishaanza kuongea naye tu.
Unaona.
Useme, kwa nini Mungu hajampa huyu mtu akili? Angepewa na akili angefika mbali. Yaani mimi I think
Kwa hiyo watu ndo hatuwataki. Kwa ukiwa hivyo uwe na akili pia.
alafu a man should be smart. Why are you a man if you're not smart? A woman ina make sense kwa sababu sisi ukiwa sisi we are smart. I'm smart. Sisi wanawake. I can be stupid but my man is mindful, tukatengeneza kitu kikubwa na hata mimi ujinga wangu usionekane. Mwanaume anayekupenda anaweza kukava. Lakini mwanamke ndio anaweza kumkava mwanaume mpumbavu, lakini ni ngumu sana. A man should be smart, bro. You're a man, be smart. Kama you're not smart, die.
Serious. Aya, neno moja kwa wale vijana. Mamtu, unajua hapo mix bias mnifosia mazingira. Moja tu.
Moja sina. Naomba niongee kitu. Mimi I think it is okay when a woman gives money to a man. Lakini na wewe unipe. Yani mimi if you're my guy, ukipata hela unanipa.
Ukikwama naweza ndio mamtu unajero hapo.
Sikiliza hii kauli vizuri. Mamtu
Yes, my man can tell me that.
mfosie mazingira.
My man can tell me that. Tena I can give my man money hata tukawa tumekaa hapa hata wewe usijue. Lakini nijue kweli hauna. Yani mimi sitaki mtu anayenitumia. Nataka mtu ambaye unayo, ukiwa nayo naiona unanipa.
Mnatumiana. Yes.
Ili ukiwa huna najua hata nikikupa kuna namna itarudi. Sitaki mtu ambaye eti mimi sio sugar mommy.
Tarudi.
I'm too young to be a sugar mommy.
Au we ni wale ambao leo amekuomba 20,000, ukimpa 20,000 kesho yake anakupa 200,000, unamwambia bibi ile 20,000 yangu ile.
Yes, I am that type of a girlfriend. Yes, and it is okay.
Okay.
Kama ana hela, nilikupa 20,000 babu, leo umenipa 500,000.
20,000 yangu iko wapi?
Niongezee na 20,000 yangu tafadhali.
Sawa mkuu.
Ila nikiwa ninakupa na mimi nasikiaga raha kwanza. Yani when my man provides, alafu kuna muda amekwama, nikiangalia kwenye savings, yani kwanza anaweza akaniambia, yani babe kuna hichi na hichi kosa hichi na hichi, naambia okay, mimi hichi naweza kusolve. Kwa sababu najua kuna muda atapata na akipata atanipa. Sasa wewe ukipata unawapa wanawake wengine. You go ask help from them.
Mimi sio kwamba siwezi kumfosia, siwezi kumpa.
Nawe sasa ni uhusiano.
Naweza kumpa lakini usiniambie hivi.
Me it is okay.
Mtu unajua sijui mix bias nifosia na sikupi.
Hiyo mixed bias ni sentence moja.
Sasa niombe vizuri.
Sasa hiyo ni uhuni. Huo ni uhuni.
Yaani mimi watu mimi niombe hela vizuri.
Hiyo ni kihuni.
Mwambie una una shilingi nisaidie.
Yeah, in a proper way. Talk to me like I am your woman.
Usiniambie mtu
I want to feel, yeah, ndo nakwambia talk to me like I am, I mean I am your woman. Usiniambie sijui mixed bias sijui matakataka gani hayo.
nifosie sijui.
Ah ah. Eh.
Si.
Alafu mwanaume mwenye akili hawezi kuongea hivyo. A very mindful man will never talk like that. Ni hao wajinga wajinga mnaokota huko barabarani. I'm sorry guys, I'm sorry, sio wajinga.
Kuna watu kumbe wanaokota.
Hey, kuna watu unaona anadate mtu anasema, hey, hawa wametoa furaha sio pesa.
Ni kikundi sio kapo. Furaha yao sio pesa. Lakini ukiangalia kwa makini sio kapo, ni kikundi.
Ni kikundi na wanaweza hata wakakuteka.
Wanafosiana mazingira.
Unatekwa na
Mix
ona naomba ni asma nita cheat. Nataka hiyo mixed bias utanionyesha baadaye, hilo neno nitalitumia nikikukopa.
Ah, naweza kapicha hapa chini.
Nitalitumia nikikukopa. Okay, I'll use that word.
Okay, sawa man.
For see.
Hizi sasa na hizi ninazoenda kugusa hivi ndo hizo abbreviations. Sawa.
Okay.
I tell you kifupi unaniambia kirefu. Sawa. W.
Hey, jamani. Okay. W. Welcome. Where mtu hawezi kuweka welcome. Win maybe.
Girl. Copy nini? Nini?
Ah! Kwa sababu sasa mtu hawezi kuweka welcome.
Haya.
Sasa welcome nini?
Why?
W nini?
Kwa nini hujasema why?
W. Y nini?
Inaanzia W pia.
Ah, ingekuwa kitu labda.
Ah.
Unajua ile, ona nimekumbuka ile meme ya ile because of Lindi.
Ni mbaya. Where are you from?
Eh, hichi kicheko ndo kimekatazwa. Eh, malizia.
Where are you from?
Because of Lindi. Malizia mwaya.
I R L.
In real life.
Yeah.
It's happening in real life.
Happening in real life.
So guys, it was lovely.
Lakini kwa nini
It's a lovely story. Sasa jamani, in real life, jamani, in real life.
hii W bado unaniwazisha ni Y? Au basi, I know I ni basi.
Nawaambia shukrani, tumemaliza. Thank you guys. Nimemaliza kuulizana maswali na twin wangu. Nina ujumbe nataka I love you girl. I love you so very much.
Natamani nilitumia lakini siwezi kutumia.
Aini bana. Sitaki kulia.
Kendra ananiambiaje huwa na Kendrick? I love you so
So much.
much.
I love you na nakufurahia. I'm happy that you're my friend. I'm having a great time being your friend. It's easy. It's easy kuwa rafiki yako. I don't use a lot of strength. I am stupid sometimes. I do a lot of ugly shits, lakini I enjoy being close to you. Utatoa maiki.
I don't care. Shuka. No, I can't.
Oh.
I love you, my friend.
I love you too. I love you, Twinem.
I love you too, Trina.
Ni first.